Baadhi ya wawakilishi wadi wa kaunti ya Nairobi wanaoegemea upande wa chama tawala cha UDA wamewataka wana Azimio la Umoja One Kenya kusitisha mipangilio ya maandamano siku za usoni na kuwajali Wakenya ambao mali yao iliharibika wakati wa maandamano. Wakizungumza hapa Nairobi, wawakilishi wadi hao walikashifu maandamano wakisema ni uharibifu, wakimtaka Raila Odinga kumpa Rais William Ruto muda wa kutimiza ahadi zake za kampeni kwa Wakenya.
Kwa haya yote tunasema nani atakayeongelelea mwenye Eastmart Kitengela ambaye vitu zake zilichukuliwa, yeye hana siasa, yeye ni mwanabiashara. Wenye walichukua pale sio polisi, ni waandamanaji. Nani ataongelelea Chief Walter Omolo mwenye nyumba yake ilichomwa na waandamanaji? Nani atakayeongelelea expressway ambayo walivunja na haina, the expressway has nothing to do with the elections. I mean, mwenye nyumba ya wafu pale Kisumu, nani atakayemuongelelea? Wafu wamefanya makosa gani? Na ndio maana tunasema, je, kama mwaka mmoja baadaye tunaongelelea uchaguzi ambao ilifanyika, kama mwaka mmoja baadaye bado watu wanakufa kwa sababu ya uchaguzi ilifanyika siku 360 zilizopita, je, demokrasia ndio njia ya kwenda?
The same people are crying that people are being shot during maandamano. And the security and the intelligence has it that these are private firearms being used. So that we stop these accusations of the police is using live bullets. Si tuache polisi wafanye kazi yao, wachukue zile firearm kulingana na intelligence, and then we see whether hizo maandamano zitakuwa na hiyo casualties.
If Maandamano is a way to reduce the cost of living, why steal now the business of people? Why vandalize the government infrastructure? Why go and burn? Actually, as a citizen, how can you burn your country's flag and you are saying you want a democracy?
Mtazamaji, uhamasisho umefanywa kwa shirika la Swari eneo la Samburu Mashariki kuhusiana na mila potovu na ukeketaji, ndoa za utotoni, mimba za utotoni na umuhimu wa elimu. Mpango huo umefanikishwa na wakfu wa watoto wafugaji wa shirika la UNICEF Kenya. Mkurugenzi wa wakfu huo Samuel Dismu amesema kwamba mila hizo potovu hulemaza maendeleo katika jamii, huku akisema kwamba elimu itachangia sana kusambaratisha mila hizo.
Managing stress.
Tumeelimisha community ya Swari ili wapate pia kuungana na jamii zingine kuendelea mbele. Tumekuja hapa na support ya UNICEF Kenya na consortium partner wetu MNFGM.
Leo tuliona mengi ambayo hatukuwa tumeona, maamuzi ambayo tulipata kuhusu watoto, kama mambo ya kutahiri watoto tuliona ni mbaya, na wasichana yetu ambayo penye tuliona mara kwa mara anaumia kwa sababu ya mambo ya kutahiri.
Sisi kama wazee wa Suhari tumekataa na tumelaani wenye watakeketa wasichana tena. So tunaomba serikali watusaidie, watuletee tena mafunzo mengi juu watu wengi leo wameelewa.
Leo tumefunzwa, tumeona ile madhara yenye hiyo kutairisha inalete. Tumeona mambo tofauti sana. Tumeona hata mambo yenye kama tungejua hatungefanya hata kwa hiyo wakati yote.
Sisi kama wazazi saisi tunataka kufunza watoto yetu kwa sababu tunajuanga sisi ndo tuko number one kwa mimba ya, tuko na shida mingi sana kwa mimba ya mapema, tuko na shida sana, lakini tunafunza watoto yetu waende wasome hiyo mimba ya mapema isikue basi venye ilikuanga kitambo.
Na zaidi ya wafungwa 20 wa kiume na wanawake katika gereza kuu la Kakamega wamefuzu kuwa wanawake na kina baba halisi katika kanisa Katoliki. Akizungumza wakati wa sherehe za kufuzu kwa wafungwa hao, askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Kakamega Joseph Obanyi amesema lengo la kuwapa mafunzo ya Kikatoliki ni kuwaondoa katika dhana potovu na kurekebika. Kamanda wa gereza la wanawake Kakamega Doreen Anambaka ameitaka jamii kuwakubali mara tu wanaporejea nyumbani.
Soda upokee toothpaste.
We had the inmates receiving the sacrament of confirmation, and then again commission of the women inmates into the Catholic Women Association. Hiyo inaonyesha ya kwamba licha ya sisi kurekebisha wafungwa hawa kwa mambo ya ulimwengu huu, bado tunawalea kwa njia ya Kikristo ili pia kiroho wakakuzwe na kuwa na maadili mema. The community outside, when these inmates are released from prison, please accept them back because they are now reformed and they are ready to join the community back. Wakiwa mahali hapa wanafunzwa mambo mengi kama kutengeneza vikapu, kushona nguo, kutengeneza beadwork. Kama siku ya leo tumeona wametengeneza fruit baskets, wametengeneza fireless cookers na vitu vingi ambavyo wanatengeneza ambavyo wakitoka kule nje wanaweza kuviuza, kutengeneza na kuuza na kuendelesha maisha yao ili wasirudi katika maisha yao ya uhalifu.
Na wakati serikali za magatuzi zinafikisha miaka 10 tangu kuanza, tatizo la fedha limekuwa changamoto kuu. Aidha, Taita Taveta huenda ikapata afueni baada ya Rais William Ruto kutoa agizo la serikali kugawa ushuru wa mbuga ya kitaifa ya Tsavo na kaunti ya Taita Taveta, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Hezron Kimari akiwa Taita Taveta.
Na ushuru wa kaunti ya Taita Taveta unatarajiwa kuimarika. Hii ni baada ya tamko la Rais William Ruto katika ziara yake hapa katika kaunti ya Taita Taveta, ambapo alisema serikali kupitia idara ya KWS watakuwa wanaweza kugawanya ushuru unaokusanywa katika mbuga ya kitaifa ya Tsavo Mashariki na Tsavo Magharibi nusu bin nusu na kaunti hii ya Taita Taveta, swala ambalo linatarajiwa kuimarisha swala zima la maendeleo. Na sasa wacha tusikie kauli za Rais William Ruto na vile vile pia kamishna kutoka tume ya ugavi wa ushuru humu nchini.
Kwa hizi miaka 10, kaunti zote 47 zimeweza kupokea 2.5 trillion. Kwa hivyo tunatembea katika hizi eneo gatuzi ama county governments 47 kuweza kuangalia miradi ambayo imefanywa na hizi fedha, kuona imeweza kusaidia vipi mwananchi wa kawaida. Tumeweza kuongea na mawaziri katika kaunti hapa Taita Taveta, tumeweza kutembea kule, tumeweza kutembelea Chala River, tumeweza kutembea Chala Lake, Pombo Bridge, tumeweza kutembea kuangalia miradi ambayo imefanywa na county government katika sekta sita: sekta ya barabara, sekta ya maji, sekta ya afya, sekta ya urban services, sekta ya ukulima na sekta ya maji pia. Kuna jambo ambalo tunaita on source revenue ama zile mapato ama zile fedha ambazo county yenyewe inaweza kuokota hapa kwa county ambayo inaweza kuwasaidia. Kama tume ya ugavi wa fedha tunaambia kwamba kando na zile fedha ambazo wanapokea kutoka National Treasury, kuna zile fedha ambazo inaitwa on source revenue ambayo tuna encourage waweze kuwa wanakusanya, zinawasaidia kwa sababu Taita Taveta County nataka kuwapongeza sana, tangu tuanze ugatuzi 2013 walianza kukusanya on source revenue kuanzia 2013 walikusanya 127 million. Kufikia saizi 2022 2023 wameweza kukusanya 316 million. Na kama tume tuliweza kufanya survey ama study, tukaona Taita Taveta County iko na potential ya kukusanya up to 1.2 billion. Kwa hivyo tunataka kutembea nao pamoja kuhakikisha kwamba wameweza kufikia hiyo potential ya kukusanya 1.2 billion, na wakati wanakuwa na fedha kama hizo, tunasema kwamba inaweza kuwasaidia kufanya maendeleo wakati exchequer inakuwa imechelewa.
Na mimi nataka nikubaliane na hawa viongozi kwamba ni kweli kwa sasa Taita Taveta County haipati pesa zozote kutoka hizo national park, na ni sehemu ya ardhi ya kaunti hii. Wale wengine wa game reserve wanapata pesa kutokana na hizo game reserve, and therefore there is no equity. Nakubaliana na nyinyi. Na sasa mimi nataka niwaambie vile tumepanga, vile nimepanga. Nimesema nyinyi na watu wa KWS na wizara yetu ya utalii ambayo inahusikana na hiyo maneno, tutaketi chini Zile pesa zinapatikana kutoka National Park hapa, kama ni milioni 700 tugawe katikati, kama ni milioni 500 tugawe katikati. Taveta County, Taita Taveta County wachukue nusu, sisi tuchukue ile nusu ingine, tupangie mambo ya kuendesha mambo hiyo, na hiyo itaanza kufanyika beginning this year. Katika budget yetu ya mwaka huu tutapanga vizuri na tutawahusisha katika kujua ni pesa ngapi inapatikana, kwa sababu hata nyinyi mko area, ndio tujue vile tutagawana.
Na hiyo ndio ilikuwa kauli ya Rais William Ruto katika ziara yake hapa kaunti ya Taita Taveta, akizungumzia swala zima la ugavi wa rasilimali ama ushuru katika mbuga ya kitaifa ya Tsavo na serikali hii ya kaunti ya Taita Taveta, swala ambalo limekuwa donda sugu kwa miaka mingi kwa wakazi na viongozi wa kaunti hii. Swala zima linalosalia sana kungojea lini ambapo tamko hili ama maagizo haya yataanza kutekelezwa ili tu kaunti hii iweze kupata afueni. Naam, nikiripotia KTN News kutoka kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Hezron Kibari.
Naam, asante sana mwenzangu Hezron Kimari. Wazazi kutoka shule ya sekondari ya St. Luke's Cheptiret, kaunti ya Uasin Gishu watalazimika kukadiria hasara ya uharibifu wa mali ya kima kisichokadirika baada ya wanafunzi kupasua madirisha na utekelezaji uharibifu huo usiku wa kuamkia Jumatano. Inasemekana wanafunzi hao walisusia masomo na kuondoka shuleni humo usiku wa manane na kutembea zaidi ya kilomita 5 usiku huo hadi kwa afisa mkuu ambaye anasimamia elimu katika kaunti ya Uasin Gishu kuwasilisha lalama zao.
Walikuwa nalalamika ya kwamba ati ratio ya chakula imeenda chini, na tulipofanya uchunguzi hakuna ratio ambayo ilishushwa. Ilikuwa tu nafikiri ni njia tu ya wanafunzi kutoweza kukaa kwa shule, kwa sababu tuliona kulikuweko na mtihani ambayo ingeanza the next day, na tukaona ya kwamba wanafunzi hao wanaonekana hawakuwa wanataka kufanya mtihani.
How do you talk to young minds who have already demonstrated some disturbance? The best way is to send them, separate them. When you separate them, you manage them so that you manage case by case. And when you undertake a disciplinary process, even to those who are culprits, those who are ringleaders, those who are organizers of this, the rest of it will be in good place.
Most of the things which were destroyed, for example, the dorms, they can no longer sleep in the same dorm because the window panes were destroyed, the dining, the classrooms. So all those damages will be catered for by the parents after the investigation and assessment of the cost has been done.
Na Bunge la Taifa linajadili hoja ya matumizi ya nguvu kupita kiasi ambayo ilishuhudiwa katika maandamano ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Mtazamaji, ni hoja ambayo inakuja wakati baadhi ya Wakenya wanaomboleza vifo vya wapendwa wao ambao waliuawa kutokana na polisi kudaiwa kutumia nguvu zaidi, hata kutumia bunduki kuwaua baadhi ya waandamanaji. Hebu tuvuke hadi Bunge la Taifa tupate kusikiza namna wabunge wanavyochangia hoja hii ya matumizi ya nguvu kupita kiasi.
The leader of majority and minority will each have 10 minutes.
Yeah. Madam Speaker, and I want to actually help reduce the temperatures. But let me start by saying this, that sometimes when I sit here and listen to members speak, I really get amazed. You know, Madam Speaker, I have seen members right from the 11th Parliament.
Na mtazamaji, tuwe radhi, tutarejea pindi tu mitambo itakapokuwa sawa. Suala la mifumo duni ya utupaji taka linaendelea kutishia kila faida nzuri ambayo inapatikana katika kuafikia uhifadhi endelevu wa mazingira duniani kote. Kufikia mwaka 2025 inakadiriwa kwamba kutakuwa na wakazi wa mijini ambao wapatao bilioni 4.3 duniani wanaozalisha takriban kilo 1.42 ya taka kila siku. Tatizo la kudhibiti taka hii Linaonekana limeenea katika mataifa yote duniani, lakini zaidi katika mataifa ambayo yanaendelea kustawi kiuchumi kama vile taifa la Kenya, kutokana na ukosefu wa mifumo thabiti ya kudhibiti taka kulingana na shirika la ustawi wa mji wa Malindi. Ili kupunguza athari hii, shirika hilo pamoja na wanamazingira wengine katika mji wa Malindi kupitia mpango wa Malindi Blue and Green Initiative wanashirikisha wanafunzi kuhamasisha na kushiriki katika shughuli za usafishaji wa shule na mji wa Malindi kama mabalozi wakuu wa uhifadhi wa mazingira pamoja na upanzi wa miti na kuhakikisha kwamba mji huo wa kitalii unarejelea hadhi yake ya kuwavutia wageni.
The Malindi Green and Blue Club is about educating them about the environment, giving them a chance and a space where they can express their perspectives of how they can do. We can do recycling, where we can do proper waste management, and also we give them a chance to come up with these ideas.
For us in our school, how we keep our environment clean, we don't throw trash everywhere. We have some dustbins so we can throw trash, and it's not good so some people throw trash on the earth. They are polluting the air. We have learned on how to keep our environment clean, the 3 R's, go green, and ways we can reduce trash.
They should tell the student about the advantages of environment and the advantage of taking care of environment.
Malindi ndio baba lao. Kwa hivyo watu wa Malindi lazima tuungane pamoja, tudumishe usafi. Hata watu wakija Malindi waseme kweli hapa ni mahali pa kubenchmark.
Tazamaji, kero ya funza inaendelea kuwa tishio kwa wanafunzi wengi katika eneo la magharibi mwa nchi ambao wanalazimika kutatiza masomo yao. Juhudi za kuwaokoa wanafunzi waathiriwa wa funza hata hivyo zinaendelezwa na wadau mbalimbali. Madarasa ya matope na umaskini zimetajwa kuwa sababu zinazochangia kero la funza.
Hii shida ya madarasa ya udongo ndio imechangia wanafunzi wengi kuwa na funza miguuni na hata mikononi, kwa sababu mara nyingi wanaketi chini sakafuni, madawati ni chache. Kwa hivyo vumbi inasababisha wanashikwa na funza sana sana.
Waweze kuwa makini katika masomo yao kwa sababu ya funza kwenye miguu na kwenye vidole. Kwa hivyo mradi huu umetusaidia, tumeweza kuwatibu tukiwa na ushirikiano na hospitali yetu ya Shititwi na madaktari wa Shititwi pamoja na madaktari wa vijijini hawa CHPs ambao wanashikilia eneo hili, wameweza kutusaidia katika kutibu.
Wahisani wengi tukuje pamoja, tujumuike pamoja ili tuhakikishe kwamba tunaangamiza hili swala la funza kwa hii karne ambapo tunaishi. Haifai tukuwe tunalilia hii mambo ya funza. Swala la usafi pale mashinani huko nyumbani pia nimehimiza sana, ama uwaga nahimiza sana wazazi wetu watilie maanani mambo na usafi pale nyumbani. Maanake hata tukikuja hapa shuleni tutoe funza, mzazi ama mtoto akirudi pale nyumbani, malezi ama makazi ikiwa chafu, bado hili swala la funza litaenea tu.
Mtazamaji, wakazi wa kaunti ya Isiolo wataendelea kusubiri kwa miezi 18 zaidi kabla ya kukamilika kwa ujenzi na pia kuanza kutumika kwa kichinjio cha Isiolo ambacho kinatarajiwa pia kuwezesha Kenya kuuza nyama katika mataifa ya nje.
This facility has been in construction for the last 16 years. And the people of this region have been waiting for a long time.
Sitting on land size of 500,000 acres, 50,000 of which is this particular abattoir, and the rest is for different uses, especially for feedstock and for receiving the animals.
This project will transform not only Isiolo, the northern Kenya and the northern belt up to Ethiopia and Somalia, the lives of these people. With this project, what I can assure you is that Isiolo people, northern Kenya and northern belt will not lose the animals which they lost last year. In fact, Isiolo alone lost close to 6 billion worth of animals. If this facility was working by then, then we could have not lost such huge amount of animals.
Mtazamaji, nitawarejesha bungeni ambapo bunge la taifa linajadili hoja ya matumizi ya nguvu kupita kiasi ambayo ilishuhudiwa katika maandamano ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Mtazamaji, hoja hiyo inakuja wakati ambapo baadhi ya Wakenya wanaomboleza vifo vya wapendwa wao. Mtazamaji, nitakuacha bungeni, tukutane saa 1 na taarifa zaidi. Naitwa Mary Atwoli.